Karibu tena kwa mara nyingine tena katika Round Up. Show hii watu wameimiss sana kwa kweli. Tulikuwa tunapata DM, Baby Sky amesumbuliwa sana, Lord Harry, Godi, Dr. Chachu amesumbuliwa sana kwamba jamani Round Up imekwenda wapi. So kwa kuambia kwa nini tulikuwa kimya ni kwa sababu tumezingatia yale maombi ama tumejibu yale maombi yenu ambayo mlikuwa mnataka tuweze kuonekana walau kuona sura zetu. Mimi mnanifahamu kupitia vipindi vyangu kama The Black Chair. Baby Sky anaonekana wakati fulani. Dr. Chachu sasa hivi anaonekana kupitia show yake ya Dr. Chachu, lakini members wawili Godfrey pamoja na Mr. Untouchable hapa Lord Harry walikuwa hawaonekani sehemu yoyote ile. Kwa hiyo sasa mnaweza kuwaona, jamani, ndugu zenu ndio hawa.
Pokeeni kwa kutuona. Huyu ndo mnayemuona hapa ndo anaitwa Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho.
Ndibisho huyo.
Najua wana Round Up wengi mlikuwa mkitamani sana kuniona. Wengine kuna wengine wale wadaku walienda kunitafuta mpaka kwenye peji yangu binafsi, lakini walikuwa wanataka kuniona kwenye vipindi vya Round Up tukiwa tunavirusha kwa kuniona.
DM.
Maana watu wanacheka mpaka mbavu, mtu anakwambia anaunguza mapishi anafanyeje, lakini anajiuliza hivi wewe Fundi Bisho yukoje? Nafikiri sasa hapa unaniona Bisho kweli, maana sio Bisho jina tu, maana unaweza kujiita jina afu litendee haki. Mimi nalitendea haki na mtakuwa mnaona kadri vipindi vitakavyokuwa vinaenda. Maana kila mtu alikuwa anatengeneza picha, mwingine anajiuliza hivi fundi wa nini? Ukitaka kujua fundi wa nini ukienda kwenye peji yangu binafsi utaona yale kwamba huyu jamaa fundi wa nini.
Utajua.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunakwenda nani visual, mtatuona sasa yale mtakuwa mlizoea kucheka na tulikuwa tunawakwaza actually. Maana mtu unaweka tu headphone zako unakuwa unamsikiliza tu unajaribu kuimagine hivi hivi yukoje. Sasa hivi utakuwa unacheka ukiwa unamuona. Nikiwa na bishana na ndugu yangu Untouchable hapo, sasa unakuwa unafurahia kwa bwana, kumbe God anazungumza hivi. Na wengine kuna baadhi ya vitu tunazungumza tunaelimisha, mtu anatamani kuchukua ile clip aiweke labda awaambie wengine, lakini anashindwa kwa sababu tu ni audio, hawezi. Sasa hii visual tunategemea kutrend vya kutosha na wengine waweze kupata. Hata asipata YouTube basi ataikuta Instagram. Maana mwanzo lazima upate YouTube. Kwa hiyo sababu itatolewa YouTube, itakutwa Instagram, na sisi wenyewe baadhi ya vipande tutakuwa tunaposti na page yetu ya SNS itakuwa na posti. Kwa hiyo mtaenjoy zaidi.
Haya.
Zaidi hapo naomba nirudishe kwa Untouchable hapo, naye jiintroduce kwa mara ya kwanza leo.
Ewa. Hey, kiss to the
Unaona
Karibu the
lady.
shati alilovaa leo, nafikiri ndio mtakuwa mmeelewa.
floor. Leo maana leo kavaa kama diwani leo.
Leo
Unajua huyu jirani yake na by the way nyinyi watu wa Mbagala, mnaitaga Republic of Mbagala.
Yes.
the Republican
Karibu na kwa Fela panaitwaje?
Kingugi.
Kingugi.
Si ndio maeneo yenu yale?
Huyu mbunge wa Temeke huyu, yeye hapa.
Ama unataka kumtoa huyu? Jirani?
Jirani.
Kwa hiyo unatengeneza mazingira wewe.
Natengeneza mazingira
Yeah, anatengeneza.
Si unaona mavazi anaanza kuvaa.
2020 labda.
Unaona eh?
Sela sina mapiga vitu kama hivi. Asante sana.
Lakini hii katika kuenzi Uafrika wangu kwamba lazima uvae kitenge bwana.
Okay.
Asante.
Yeah, asante.
Okay, kama kawaida is your boy Lord Heri aka Untouchable, Kiss to the Lady, Babylon Kipusa, mzee wa
Totos.
Say cheese.
Malizia. Everybody say yeah.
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 Okay.
Okay.
Jamani, kama kawaida Round Up sasa tumerudi, tumewasha. Yaani tumekuja kwa moto, yani uwe mambo ya sijui chawawa, sijui nini nini, kishungi, sijui mundende, mweneo
Kishungi, Mundende, kilomita
kiswaswadu. Kama kawaida
Usoswadu.
zimesoma, dipu nini vyote
kiswaswadu, sijui vyote vitakuwa ndani.
Ah.
vimerudi.
Yaani tumewasha, tumekuja kwa moto mkubwa sana. Wale ambao wanakuja DM kwetu huko taka kuomba bwana Round Up lini lini.
Kuna mmoja amelia.
Umeona? Wale wako wanaunguza mboga.
Yeah.
Jamani sasa so mpaka sasa hivi sio utaunguza mboga, utaunguza nyumba. Kwa hiyo kaa kabisa mkoa wako, kama una mbavu zako una magonjwa ya moyo nini nini yataisha yote yani. Mbavu na please taisha kabisa na Panadol Headaches.
Na sasa hivi sasa ndo Nanu President atatusikilizisha moja ya shabiki wetu aliyekuwa na hamu kubwa.
Maki amesumbuliwa sana Baby Sky.
Yeah, na DM.
Wanasemaje?
Mama. Hey, DM.
Yaani wanakufa kwa kumuona Untouchable.
Wanakufa kumwona Tasha, wanakufa kumwona Fundi Bisho.
Aya aya aya, sasa safari watatuona mpaka wajute.
Eh? Sasa kuna mmoja akaniambia analia juzi, amemisi sana Round Up, amemisi kucheka, ngoja niwaplayie.
Haya.
Dada Sky, tunaomba nani please, mtufanyizie nani round up, tunaomba round up tafadhali, eh? Tucheke kidogo, tumekaa bila kiki za Diamond na Lin huyo bwana sijui na mimba yake, tusaidieni si tucheke, tunaumwa huku, tunapenda kucheka.
Wanaumwa, wanaumwa, wanapenda
Haya, imagine jamani.
No.
kucheka.
Aisee, sio kwa kupendwa huku.
Mimi nimeshangaa by the way. Nimeshangaa kwamba Yani watu wamemiss Round Up kiasi hicho, yani wanahisi kama huyu anahisi kama anaumwa vile.
Anaumwa. Umeona eh?
Eh?
Seriously.
Yeah, unajua kitu bwana kikiwa kizuri kinakuwa ni addiction kwa kila mtu. Kwa hiyo na ukiangalia kwa kipindi hiki ambayo hata leo hizi posti tu ndogo ndogo ambazo za kudokeza kwamba Round Up imerudi,
Kweli kabisa. Inakwenda visual.
Yeah, watu wamefurahi sana.
watu wamefurahi. Mimi kama DM yangu nafikiri huyu dada anaitwa Jovi, naona imejaa
Kwa kufurahi.
kwa kufurahi kwamba
You guys are back.
Furahi. Wow.
anasubiri kwamba huyu ni mmoja wa mashabiki wetu mkubwa sana, yani sisi tumeanza, yani anatusapoti, yuko hapo Kenya. Kwa hiyo tunajua kabisa, yeah, guys, we never disappoint you ever.
Au sio?
Yeah.
Dr.
Visual hii hapa.
Chachu yeye ameshaanza kuonekana kidogo.
Dr.
Dogo.
Chachu.
Tuna vipindi kadhaa baada ya kuanza kuonekana na vinafanya vizuri, watu wanapenda, comments nyingi, watu wanakuja wanaelezea. Ni furaha kwa SNS, ni furaha kwetu kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunatamani muda mrefu sana. Na mimi sijawahi kuishiwa maarifa.
Unaishiwaje kwa mfano?
Sijawahi
Dokta anaishiwaga, akiishiwaga ujue dunia imeisha.
kuishiwa. Na kwa kipindi hiki ambacho tunafanya masuala haya ya saikolojia, hususan nafikiri ni mtaalamu pekee wa saikolojia mwenye program kwenye online.
Asante.
Pekee.
Asante Dr.
Wow.
Chachu.
Makofi kwake tafadhali.
Everybody say yeah.
Yeah.
Yeah, in
Asante Dokta.
Pekee, kwa sababu wafanye tu research.
liquid voice.
Wengine wanaitwa kwa ajili ya kuelezea vitu fulani, labda kuna tatizo dogo anaelezea tu hivyo anaondoka, lakini kuwa na program maalum siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi kwenye channel kubwa ya Simulizi na Sauti ni mimi. Vile vile ni dokta pekee mwanasaikolojia ambaye ninayeweza kuchukua saikolojia na kuiweka katika udogo zaidi, kila mtu akaelewa.
Asante Dokta.
Yaani maana yake ni kwamba ana saikolojia ya ushubwada vile vile.
Vile
Asante. Umetumia terms nzuri.
Ambayo wengi wanapenda.
Ndio wengi wanapenda, huku anacheka, huku anaelimishwa.
Yeah. Wengi wana yeah.
Ushubwada anauwekea saikolojia.
kitu ambacho watu hawafahamu, wanayoona kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ana namna yake ya kutafasiri.
Hawafahamu.
Wakija kwenye Round Up tunawaambia nini maana ya vinavyoendelea.
Yes, yes.
Yes.
Kwa hiyo hakuna show namna hiyo, wafanye tafiti.
Okay.
Yes.
Ni sisi tu.
Sisi tu.
Haya.
Sisi tu Simulizi na Sauti.
Kwa sababu tunakuwa na ushubwada ule, lakini Dr. Chachu anakuja kumalizia na madini ya psychology.
Na madini.
Na bahati nzuri kwa sasa hivi sasa is visual, kwa hiyo bila shaka na SNS utakuwa na furahi sana kuweza kutuona wote kwa pamoja.
Yeah.
Yeah.
Na tumshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwamba tupo kwenye ofisi mpya
Yes, yes.
Yes.
ambayo ndo tunaizindua leo katika show hii.
Leo kwa mara ya kwanza rasmi tarehe 31 bali.
Tumetoka mbali sana wale ambao wanaifahamu SNS,
Yeah.
Yeah.
lakini tumefanikiwa kuwa na hiki kidogo ambacho mnakiona sio kitu cha kupuuzia. Kwetu sisi ni na maana kubwa sana, lakini haya yamekuja kwa sababu ya support tunayopata kutoka kwenu wana SNS, kwa sababu kama tusingekuwa tunapata support yoyote, kwa
Yeah.
Tusingefika hapa tulipo kufanya haya
nini tuhangaike kufanya vitu kama hivi?
Kabisa kabisa kabisa.
yote.
Yote haya ni kwa sababu tunawaza nyie na tunataka kuwapa kile ambacho mnapenda.
Yeah.
Sure.
Baby Sky mke wangu amekuwa mnavyoviona vyote hivi, yeye amevisimamia mwanzo mpaka mimi nilikuwa namtegea sana. Nyie ni mashahidi. Mimi sio mtu wa kusimamia,
Ah, mimi tena shahidi namba 1.
Yani
mimi sio mtu wa kusimamia vitu, lakini yeye ni kila mmoja anamjua kwamba president, by the way, Baby Sky ndio MD na vile vile ni president wa SNS kampuni yetu.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi sana vinahusiana na kwamba fundi huyu, mtafute huyu, sio wa fundi wa AC, sio wa nini, ni Baby Sky.
Vyote mnavyoviona hapa kwenye meza, yeye ndio master.
Hongera mama.
Hongera sana.
Asante.
Yeah.
mastermind.
President.
Thank you. Thank you guys.
Mwanamke mwenye Sky anapenda kumuitaga mkewe jembe, ingawa analikimbia kimbia, lakini hili ni
Na
Sitaki.
jembe.
sasa hivi unajua Baby Sky kaja jina jipya.
Sitaki.
Nani?
Anajiita Mastermind.
Yeah, mastermind.
Yes, Michael Scofield wa kike.
Michael Scofield wa kike, umeelewa?
Yeah, mastermind.
Yani iko kichwa kiukweli.
Wanaona aibu mwenyewe kusifiwa.
Mwenye na mimi nafikiri
Kumsifia. Wacha tumjaze
I'm
kadri siku
tu kama kikipasuka
Usio ukalia,
blushing.
sawa.
usio kaanza kulia tu sasa.
zinavyoenda baadhi ya wasikilizaji wa Round Up mtapata mialiko kutembelea ofisi zetu.
Aww.
Yeah.
Yeah.
Mtakachokuja kukiona na tutakuja kuambia kwamba bwana aliyefanya hivi ni Baby Sky ndio aliyesimamia hii show,
Hii yeah.
Yeah.
tukionyesha before na after ndio mtaelewa sasa hivi tunazungumza nini.
Yani kiukweli,
Yeah.
Huyu mwanamke mwacheni kama alivyo.
yani kiukweli
Yaani Sky kapata mke.
Inshallah.
kwamba ni kwamba ni mwanamke mmoja ambaye kwa kibongobongo ni wachache kuwapata.
Hey.
Yes.
Lakini Baby Sky amekuwa bega kwa bega na CEO hapa Sky katika kila jambo, na kiukweli kalishupalia hili jambo mpaka limekuwa tena, yani saa nyingine amekuwa ameenda analala mpaka saa 10 alfajiri kwa ajili ya tu ili jambo kufanikiwa.
Mpaka limekuwa kwa sababu tu ya ili kuhakikisha hili jambo leo tuko hapa mezani.
So kwa hiyo kuona mtu ambaye anafanya jambo kwa hali na mali kwa sababu anajua hii ndio future ya SNS. Umeona? Kwa hiyo kwa kweli mimi nakupongeza sana.
Na nyinyi mnajua sio kwamba tunamsifia kiukweli.
I really love you shemeji yangu, na kwa kweli big up sana.
Yeah.
Big up sana.
Maana nyinyi wote tumezoea kwenye ujenzi siku zote katika familia.
Oh, thank you. I'm so emotional.
Ujenzi bwana, baba ndo anasimamia. Baba anajua bei ya msumari, mbao, nini na kila kitu.
Usitulilie sasa.
Lakini kiukweli kwa Sky imekuwa tofauti kwenye familia yake.
Usilie sasa.
Yeye mambo ya misumari, rangi, sijui na nini, Sky hajui.
Sitaki kusikia.
Ila mkewe ndo anajua rangi, anajua sijui fundi analipwa shilingi ngapi, mbao, sijui kigoda, sijui fundi akatokea wapi, kuanzia ukuta wa fence, sijui AC, umeme,
Yeah.
Ye mwenyewe mimi na
internet, makorokoro yote nazungumza hapo. Yeye. Sasa hivi mshawahi kuona mwanamke anafanya hivi? Shemeji langu jembe. Ingawa alipendi kwa jembe, ila ili jembe. Lazima tumpe credit zake kiukweli.
Ni nani Godi na Untouchable, mfumo wa namna ya walikuwa wanasema women empowerment, lakini siipendi kidogo kwa sababu kama inamtenga mwanamke.
Sure.
Lakini waliopigania miaka 20 nyuma kuanzia mwaka 95 kwa kina Gertrude Mongella katika zile harakati za kupigania nafasi ya mwanamke kuweza kuwajibika 100% imeleta changamoto moja. Wanaume tume lag behind, wanawake wameenda front. Kwa sasa hivi vitu ambavyo wanawake wanafanya, wanaume tunaanza kuona ni miujiza. Kwamba inawezekanaje mwanamke afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki. Angalia sasa hivi wanawake wenye vipato wameongezeka, si ndio?
Sure.
Kwa nini wameongezeka? Kwa sababu wamebadilisha attitude, mindset na vitu vingi, namna ya kufikiri, kuamua, kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo anachokifanya nani Baby Sky ni mfano wa yeye, sababu anaonekana yupo mbele, tunamuona ni mfano kwa wanawake wengine wakubwa zaidi ambao wako nyuma, ambao wanafanya vitu vikubwa zaidi.
Nakubaliana na wewe doctor. Baby Sky.
Changamoto inakuja wapi? Wanaume wameshindwa kuelewa hayo mabadiliko. Kwa wanaona ni miujiza. Kwa wanaume wengi tupo kwenye maluelue ya mabadiliko ya kifikra ambayo wanawake wamepitia na wameshabadilika na wanapiga hatua.
Sure.
Ona bwana Chachu anavyoweka vitu sawa.
Oh, oh, yeah,
Tumsikilize mwenyewe, tukusikie wewe tu.
Tukusikize na wewe maana tumekusikia sana.
no, anasema dokta anasema siku hizi wanawake miamala inasoma.
Unajisikiaje? Inasoma kweli kweli.
Kama ndugu.
Niwape mfano tu maana sio tulikuwa tunazungumzia Baby Sky kwenye kusimamia show. Hapa bana palitokea hitilafu kidogo. Umeme ulitaka ukate hivi. Sasa bana tukaamua tumkabidhishe mwenyewe, maana sisi hapa sisi wageni, mwenye shughuli hatujui hata luku inakaa wapi, anajua kwa sababu ni wageni, kwanza jengo jipya Baby Sky.
Kabisa.
Basi bwana, katika bahati mbaya bwana kaiacha simu yake mezani, ikabidi niichukue baada ya kufanya kununua luku. Sasa naangalia ule muamala, sio watu na vihelehele, nimwangalie hivi umziki anaofanya ananiigizia au vipi? Nikaichukua simu yake niangalie baada ya kununua luku, sinaambia bwana umenunua kiasi fulani kinachobaki. Huo muamala nilioukuta hapo, nikamwambia brother Sky, sitaki hata kukuambia, usije kwenda kwa mwanamke bure. Mwanamke ana muamala mpaka mwenyewe, yani mwenyewe nimechanganyikiwa, acha ni mind. Wewe kelele. Kwa hiyo sio tu anafanya shughuli na muamala upo. Yuko vizuri. Kwa hiyo sina wasiwasi na hapa. Maana uzuri nikija hapa leo tumekuja tu tumempa ride tu kutoka hapa tu kwenda supermarket, tumeingizwa sheri nini? Yaani huyu mwanamke jamani. Acha tuendelee na kipindi jamani.
Oh my God.
Acha sio namsifia. Sisi tumekuwa naye miaka mingi. Tumeanzia huko Bongo 5, tukatoka Bongo 5 tukaingia
Dizim.
Disim, kutoka Disim mpaka
Dizim.
Yeah.
tumeanzia SNS, tumeanzia nyumbani mpaka sasa hivi hivi ninavyozungumza.
Yes. Yeah.
Samahani sio kama mlikuwa mjui, maana hapa ninavyozungumza niko upstairs. Kwanza mkae mkijua. Yaani maana tulikuwa tunazungumza, maana mnaweza kuzungumza.
Jamani Mhaya, Godi Mhaya jamani.
Maana tunaweza tukazungumza, maana kila mtu anatamani kuona hivi hapo SNS headquarters pakoje. Naomba niwataarifu tu kwanza, hapa tunavyozungumza tuko upstairs, gorofa ya kwanza. Yaani tuko gorofani. Kwa hiyo mkijua. Kwa hiyo tuna jengo la kutosha, lina vyumba vya kutosha, vina studio na wasikilizaji mtapata bahati.
Yani ushe.
Tutatengeneza utaratibu wa kuangalia kualika wasikilizaji wetu wa mara kwa mara kutembelea.
Yeah, kwenye round up.
Yani tunajivunia, yani ukifika hapa sio tukwambie tuingie hapa, lazima tukupe mtu akutembeze, akuingize kwa studio, akuingize reception, akwambie recording kuanzia watu wote, zile IG sessions zinazofanyika na nini, studio zao zilipo. Tuna ofisi kubwa na ya kutosha, lakini hayo yote ni mapambano ya Baby Sky. Sisi tulikuwa tunatuonyesha kwenye picha tu ya hapa nakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo yaliyofanyika hapa makubwa na tunatamani hiyo, msiwe na shaka. Sasa hivi tunaanza na studio Mtakuja kuona kwamba SNS headquarters ikoje, lakini hayo yote mtakayoyaona mjue huyo ni Baby Sky. Hongera sana president.
Asante.
Labda tukupe fursa wewe vile vile.
Ya kueleza. Maana umefanya hasa za kutosha.
Experience ilikuwaje?
Experience ilikoje mpaka leo tuko hapa mezani?
Hii kutengeneza ofisi studio tumeanza mwezi wa 4 sasa hivi.
Vyombo.
Yeah.
Yeah.
Tulikuwa hatutaki kuweka wazi kwa sababu unajua huwezi jua hapo katikati nini kitatokea,
Wazi, yes.
Yeah, shit can happen, wazungu
unajua.
Hebu tueleze experience yako.
wanasema.
Yeah.
Actually imekuwa ni safari ndefu sana. Inataka uvumilivu na inataka kujitoa. Kwa sababu kusimamia ofisi au kutengeneza ofisi kitu kikasimama, kwanza unatakiwa usacrifice baadhi ya vitu. Hilo linajulikana kwamba
Kabisa.
Sometime hanunui nguo huyu.
Anunui nguo.
Yeah.
Anunui nguo. Kwa sasa hivi kaanza kung'aa hivi si baada ya ofisi kukamilika.
Amejinyima sana ofisi.
Kina Nicole wana miss saa nyingine kukaa na mama.
Amejinyima sana.
Yeah.
Yeah, actually analolisema Heri ni kwamba siku ya 5, yani ni siku karibu wiki nzima hii, na narudi nyumbani nakuta washalala.
Yeah.
Siwaoni, na asubuhi wanaondoka saa 12 kwenda shule.
Saa 12 kasoro.
Kwa hiyo unakuta nimewamisi, nikifika tu nyumbani nafungua mlango wa chumbani kwao, nawachungulia, nawaona wanapumua, na washikashika, naondoka naenda zangu chumbani.
Hii yote kuhakikisha tuko hapa leo.
Of course, of course.
Yeah.
Hongera sana.
Kwa hiyo ni kusacrifice kama unataka kitu chako kifanikiwe. Baadhi ya vitu inabidi tu kwa kweli uviache. Kama kweli unataka kitu ufanikiwe na utengeneze kitu kizuri, no, niliweka pembeni.
Mambo ya Gucci, Prada uliweka pembeni kidogo ili kuhakikisha sisi tuko hapa leo.
Na unajua, lakini mimi mambo yangu
Na kufahamu mbishi kwa wale lakini sio tunamzungumzia shemu wetu yuko vizuri kwenye swala ya madesigner, lakini aliweka pending kidogo kwa ajili ya tukio hili.
Hapa anavaa brand, anavaa brand.
Sasa hivi she's back. Maana ashaweka hapa, sasa anarudi.
yeah.
Leo mwenyewe si mtamuona, sio mtamuona, mnamuona, mtamuona. Nishasahau, unajua nishasahau kama tuko video.
Haki ya Mungu.
Mnamuona jinsi alivyopendeza.
God anafaa kuwa mshenga huyu.
Yeah.
Kabisa. Kwa
Karudi shemeji yenu
Huyu
sababu
kapendeza.
shemeji yangu
anakuja
Sio kwa sound hilo.
namjua. Shemeji yangu namjua.
Kapendeza kiukweli, kiukweli.
Kwa hiyo ni kazi, ni safari ndefu, lakini namshukuru Mungu tumeweza kufika hapa tulipo na hatimaye tuna ofisi na SNS.
Malizia ofisi gorofa.
Ofisi.
Rudia basi, weka rekebisha sauti yako.
Okay. Ofisi gorofa.
Maka ofisi ziko nyingi shemu. Kuna mtu anapanga chumba chake kimoja, anasema bwana hii ndio ofisi ya hivi.
Kabisa.
Dr. Chachu kasema ana ofisi yake kwa Mabibo.
Tuko juu na tunatema mate chini.
Kachumba. Tuko upstairs tunakula AC, taa za kutosha, ngazi zipo hapo.
Jamani.
Kuna kila kitu kiko sehemu, tukisikia njaa kuna sehemu kuna fridge, tunaenda tunachukua vinywaji tunakunywa. Kwa hiyo lazima uzungumzie kwamba ofisi. Maana ukisema ofisi kila mtu ana ofisi. Kuna mtu ana ofisi yake Kinondoni pale kachukua chumba kimoja. Umeona?
Yaani kweli.
Sisi tuna ofisi. Kwa hiyo uzungumze kwamba tuna, alafu sio tu ofisi, iko Mbezi Beach. Maana ukizungumzia Mbezi Beach unajua land tu ya Mbezi Beach shughuli yake hapa.
Yeah, barabara kwenda White Sand.
Hapa ofisi karibu na ofisi yetu hapa nimeona kuna kiwanja kinauzwa, nikawa naambia ndugu yangu Untouchable, nikamwambia bwana tununue kiwanja pembeni. Niambia ukigusa hapo unapewa milioni 900. Sasa sisi tuko Mbezi Beach, alafu gorofa. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba sio tulikaa kimya, watu walikuwa wanajipanga. Kwa hiyo tunawaambia kwamba Baby Sky alijilipua kweli. Kwa hiyo tuko upstairs Mbezi Beach. Na mnajua hata mastaa sasa hivi wakitusua wanatoka huko vichochoroni wanakwenda kukaa Mbezi Beach.
Eti vichochoroni.
Sasa na sisi tuko Mbezi Beach.
Huyu jamaa.
Kwa hiyo najua
Hapana.
Ya.
nikiwatengenezea hivi kila mtu anatamani kupaona, mtapaona.
Unajua anachokisema Godi Basta kwamba hata wao kwa sababu wanakaa sehemu za ajabu sana. Sikia mtu Mwananyamala ndani ndani, mradi anakaa au Kinondoni ndani ndani.
Ndani ndani.
Yaani ukienda vichochoro vingi umeona?
Sasa sema wewe, ni maana nikisema mimi mtasema muaya.
Sio kama anazungumza kwa sababu tunajua kwamba mastaa wengi ambao tunaona wanaokaa Kinondoni, Mwananyamala, kwamba wamekaa kwenye sehemu vibiji bada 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 bada.
Zungumza wewe ndugu yangu.
Umeona? Lakini sasa sisi tupo kwenye eneo eka baba, eka.
Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Wazena.
Haya jamani.
Kwa Zena kama mnapajua, afu upstairs kumbukeni.
Okay.
Safari ilikuwa ndefu sana, na kama jana, siku ya jana ndo ilikuwa ndefu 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 kupita maelezo.
Kuhakikisha leo tuko hapa sasa hivi.
Na nimenyeshewa na mvua Kariakoo.
Wacha bwana.
Pole sana, pole sana sana.
Imagine. Alafu nikawa nakutafuta kwenye simu wewe, utoke Mbagala uje basi hata unichukue pale, sikupati kwenye simu.
Yaani mimi mwenyewe jana ningekuwepo.
Unaongea na simu hatari.
Mimi jana si nilikuwa shopping nafanya harakati unajua kwa visho. Sasa sema wewe bwana unauliza.
Unakumbuka kwenye group nilimuuliza Baby Sky, nikasemaje?
Oh jamaa.
Jamani hiyo tunaenda visual. Visual hiyo ni full.
Alikuwa shopping kwanza.
Yeah.
President akasema bwana hatuna sponsor kwa sasa hivi.
Kwa sababu hatuna sponsor kusema kwamba anatuvesha. Kwa sasa hizi tunapiga vitu vyetu wenyewe.
Lazima tufanye kazi nzuri ndio sponsors waje. Nikauliza inaenda full, tunarekodiwa full, tukaambiwa huwa na medium. Sasa nilivyoambiwa jana kwamba bwana God unajua tunaenda visual, nikamwambia sasa kama ni visual lazima nihakikishe nimekwenda saluni, nimehakikisha nimeenda shopping. Hapa nimepiga vitu vipya. Yaani sitaki, na nimwambia president kila kipindi kinatoka mpaka watapotokea sponsors. Mimi kila session ya kipindi brand sitaki kuangusha kama tumehangaika kote
Kila session. Yeah.
Huyo ndo fundi bisho.
huko.
Yeah.
Yaani nadhani sasa hivi ndo mnaelewa kwa nini
Aswa.
Kwa nini anajiita fundi bisho?
anajiita fundi bisho kupitia maelezo yake.
Kwa hiyo hicho ndio tunazungumza. Kwa hiyo sitaki kujaribia kama wao walihasa huko kote mpaka wamefika hapo. Itashindwa mimi kuhasa, yani kutia 200,000 300,000 ili nipendeze kwa ajili ya kipindi. Kweli watu wametia mamilioni ya hela mpaka sasa hivi tuko hapa. Haya mavyombo mnayoyaona hapa.
Godi sio mchezo mchezo.
Kweli. Siwezi kushindwa kutoa 200,000 300,000 kupendeza. Kwa hiyo jana shemeji yangu ananitafuta, nilikuwa zangu niko
Akinale.
Yani
Kinondoni, niko Mwenge na kisha kwamba napendeza.
Kwa watu wasiomjua Godi ni kwamba katika group letu la WhatsApp siku ametembelewa na mshiko wa kutosha. Unaona? Mtu akimfurahisha yote anamwambia na ucheki Tigo Pesa ama wapi 10,000 yako ama
Na ofa.
10,000 ya.
20,000 yako hapo.
Yes, hiyo ndo kawaida yangu.
Hapo unajua kwamba zimemjaa na unamsikia hizi story hizi anazoongea hizi, huyu Godi leo amejaa huyu.
Zile kitu
Leo huyu Godi yuko vizuri. Hiyo ni kodi hiyo.
Kwa hiyo sasa wakati
Hapa baada ya hapo tuongea vizuri.
Lakini cha ajabu na namwambiaga kila siku, cha ajabu mimi nafanya yote hayo, hata kusema tu shemeji yangu, hebu ngoja, hebu nidai 10,000 hapo.
yani tatizo lake watu, kwa mfano juzi nimeona mtu alipost ile cover ya, ilikuwa cover ya nini ile Taifa Stars. Nikasema da bwana wewe fanya hivi andai 10,000.
10,000.
Kwa sababu hivyo vitu yani vinatokea. Sasa shemeji yangu kwanza niko naye close kila siku. Naangalia nimpe kipi anachostahili. Sikioni. Je, nikisema nimpe hapa nimeangalia muamala wake tu kwenye simu, ni mwenyewe nimepagawa.
Surprise yake inakuja huyu.
Sasa sijui nikimpa 10,000 20,000 itamsaidia nini? Ndio maana naona tu bora nisaidie timu nyingine. Yeye kwanza anisubirie kwanza nitoboe. Lakini kwa hivyo 10,000 20,000 siwezi kwa kweli. Muamala wake wenyewe umenizidi wa kwangu. Sasa nikimpa sasa utaona sasa ingine naweza nikamwambia amna bwana shemu bwana wewe kaa nayo tu. Kwa sababu anajua aso zangu. Wewe subiri wakati wako ukifika nitakufurahisha.
Sawa, nasubiri.
Ila kwa sasa hongera sana. Na jana wakati unanitafuta nilikuwa nataka kuhakikisha naonekana muonekano.
Asante sana.
Hata unaona hata frame hizi nimeweka mpya kwa sababu ya kipindi.
Yeah,
Hata naona inang'aa leo.
Mmezoea nyeusi, sio unaona hii hapa.
Kweli?
Nimeenda kutafuta kwa sababu ya kipindi. Sasa kwenda visual na kuzalishaji sasa umehangaika huko.
Okay. Unywele umeupiga nani hapo?
Unywele umeng'aa, sio unaona umelemeta. Nimenunua saa mpya kwa sababu ya kwako wewe. Sasa kwa nini nianze kukuharibia kama mmeinvest mamilioni ya hela mpaka hapa? Mimi tu peke yangu siwezi kuzalisha.
Asante. Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa unajua Godi ni kwenye jamii tuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wazungumzaji sana kama Godi. Lakini Tanzania ambapo tuna makabila zaidi ya 120, kuna baadhi ya makabila yameonekana ni watu wa majambo zaidi.
Yeah.
Sawa sawa. Nikupe mfano.
Kweli kabisa.
Kwa sababu nilikuwa nimepanda kipindi hicho nasoma sekondari, Pugu sekondari pale. Nimepanda gari usiku narudi shuleni. Makonda ya daladala Tanzania wana tabia wakishachukua nauli mwishoni wanakumbushia kumbushia. Sasa kuna jamaa akakumbushia, kafika kwa jamaa mmoja alikuwa kashapiga vyuma, vyupa vimekaa. Akaambia, akamwangalia, afu akataja hilo kabila ambalo linahusishwa na Godi. Alafu unajua mimi siulizwagi maswali na watu ambao hawana uhakika wamesoma au hawajasoma.
Hawana uhakika.
Hawana uhakika. Hiyo kazi umeitwa na mjomba wako tu.
I see.
Ulienda chuo gani wewe? Aisee, alimkata sana. Lakini nataka kumwambia kitu kimoja. Godi ni extrovert, ni mtu ambaye anazungumza.
Yeah.
Yeah.
Kwenye psychology ya watu tunasema ni ma extrovert.
Mm.
Na watu wa namna hii, wazungumzaji hivi wanakuwa na kwenye tabia hawapendi wachukizwe. Yaani akichukia anachukia kweli na anaweza asiwe mshikaji.
Namjua.
Hawapendi wachukizwe.
Yaani doctor umeigusa umomo, ndivyo nilivyo.
Muda mwingi wanapenda wawe na furaha yao, yani wanapenda kusema ambao kila mtu ana hype, wana
Yeah.
Doctor ndiye 10,000.
furaha.
Unaona?
10,000 umepata.
Toa kabisa hapo.
Unaona?
Doctor 10,000 umepata.
Toa, umeona jamani?
Maana sio yani kama ulikuwepo vile yani umeingia mule mule. Umeona shughuli hiyo? Yaani umenigusa yani.
Kwa hiyo kuna watu wengine ambao sio wazungumzaji ambao ni introvert au wao yanaishia ndani.
Mm.
Yanaishia ndani. Hasa hawa wanapata maradhi mengi, yale maradhi makubwa makubwa ya pressure, Kwa sababu vitu vingi havitoki, vitu vingi vimekaa. Kwa hiyo ningeanza kumchambua mmoja mmoja hapa. Huyu kuna siku nitamwambia, ila kuna vitu vingi nimemkusaidia.
Asante.
Oh yeah. Jamani, hiyo ilikuwa ni introduction.
Ilikuwa introduction hiyo.
Asante sana kwa kuwa nasi mpaka sasa hivi tumefikia hapa. Tunapata break, alafu baadaye tuje sasa katika kile ambacho kimetuleta hapa kwa ukubwa zaidi. Na kama ulikuwa unatarajia kucheka, basi kweli utacheka. Asante sana kwa kuwa nasi hadi sasa.